Ni aje, ni vipi? Mimi naitwa Elgon Eli, karibu sana kwenye recap. Leo hii kwa mara ya kwanza nakutana na timu kubwa ambapo siku zote imekuwa ikizungumza mambo ya muziki pamoja na maisha ya wasanii na vitu kama hivyo, lakini leo ish kubwa ya msingi tunazungumzia ngoma ya Diamond Platnumz KOMASAVA ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa tangu mwaka umeanza, ndio ngoma ambayo imepenetrate kimataifa na tumeona challenges kutoka kwa wasanii tofauti tofauti wakubwa kutoka Afrika na nje ya Afrika na vitu kama hivyo. Sasa tunazungumzia impact ya hii ngoma kwenye game ya Tanzania, lakini pia na mambo mengine mengi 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 kwenye muziki siku hii ya leo. KOMASAVA
Hii maana yake nini kwanza? KOMASAVA.
of course ni ngoma ambayo inahusisha salamu.
Kwa Kiswahili yani. KOMASAVA, iko ni Kifaransa.
Yes, Kiswahili naweza nikasema habari yako au mambo vipi, as long as tuna share kitu kimoja kwenye lugha na vitu kama hivyo.
Kiswahili nini? Habari yako. Mambo vipi? Kikabila chenu mnasemaje KOMASAVA?
Mimi nimekulia Iringa. Pale wanasalimiana kwa Kamwene. Wewe Tanga?
Kamwene. Ah, ukaramkase. Umeamkaje Wadigo wewe?
Huyu ukanda wake inakuwaje?
Ah, Kibwenu.
Kikwetu mwangaloko ulimola ulimola nyanda ulimola gete nalemola sana otena masala nyanda
Mwangaluka. Mola. Na Mola. Wamisha Gine. Mola do Toleo. Ah, yeah.
Ikiwa na maana gani? Mbona salamu ndefu sana?
Hivyo hivyo, haya twende kule.
Hapo inakuwaje?
Anyway, unataka nikusalimie kwa cha Tanga au ni
Mbeya.
Sasa Mbeya kuna mimi na lugha mbili.
Na lugha yote.
Ipi?
Zote mbili
Lugha tatu tuseme Kihehe, Kibena, Kinyakyusa. Sasa unataka nikupe kipi?
Ah, okay.
Tuanze na Kinyakyusa hapo.
zote
Ile ya Mbeya labda tuanze na ya Mbeya.
Kinyakyusa.
Kinyakyusa. Anyway, msamiati tunasemaje my friend? Nishasahau.
Ntaga fijo ndaga.
Anyway, nishasahau bwana. Mimi sio mzungumzaji mzuri wa
Haya.
hivi ile tumbombo tunu ni watu gani?
Kinyakyusa. Tuambombo wa Wanyakyusa.
Wanyakyusa pia. Yeah, of course unaitumia.
Kibena. Kamwene, you know. Yeah.
Na ile wanasema nini ile nyingine, watu wa Njombe nimekataa Njombe,
Njombe wale Wakinga.
Njombe, Iringa,
Wakinga wao wanasema ile nini,
Mapembelo,
Mapembe.
mapembelo mapembelo babene
yes. Vavene, yeah.
Bavene.
babene.
Anyways, hao ni washikaji ambao tunapiga story kwa pamoja kuhusiana na mafanikio makubwa ya ngoma ambayo mpaka sasa tunaona wasanii kutoka Marekani, kutoka Afrika wameendelea kufanya challenge na kuikubali mpaka kolabo zingine pia zinazaliwa. Labda tukianza na Esco, kwa upande wako upi mtazamo ambao unao pindi ambapo ukiona KOMASAVA inaendelea kuwa ngoma kubwa kimataifa zaidi, nini ambacho kinakujia kwenye akili yako?
Kwanza ni taarifa njema.
Oh, yeah.
Unajua kwa muda mrefu sana tunapambana kuona muziki wetu hapa nyumbani, muziki na wasanii wakifanya vizuri kimataifa, na of course kazi wanafanya kubwa. Diamond, kina Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Nandy, Zuchu, wote hao wanafanya muziki mzuri. Lengo ni kupeleka kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunavyoona KOMASAVA inatembea ni ishara nzuri, ni taa ya kijani, na unaona pia watu wengi sana imekuwa sasa ni kama tunasema ni tegemeo letu sasa wa Tanzania kuona ni ngoma ambayo imefika sehemu nyingi.
Yeah, sure.
Hata nawaza ikifikia miezi 6 mbele, miezi 8 itakuwa imetembea zaidi. Kwa hiyo ninavyoona inatembea kwangu ni furaha, na naamini kuna mafanikio makubwa yanakuja kwenye muziki wetu.
Okay. Ubunifu ndio ambao inawezekana umechangia kwa kiasi kikubwa ngoma kufanikiwa kwa sababu inahusisha salamu za mataifa tofauti tofauti. Labda Giant, kwa wewe ambavyo umekuwa ukisikiliza muziki wa wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti hususan Marekani na sehemu zingine, unadhani kitu gani ambacho ni cha kipekee kwenye ngoma ya Diamond KOMASAVA kimesababisha ngoma kuwa kubwa kiasi hicho?
Unajua ukiangalia siku niseme miaka hivi karibuni, Diamond Platnumz wachaji wa kazi imekuwa so back to back, anatupa sana gap, na akija na kitu basi ujue kabisa kinatembea sana, na amekuwa akiangalia ni namna gani, kitu gani ambacho anapaswa kuwapa watu wapi na mileage yake itakuwaje.
Okay.
Ukiangalia ile ngoma kwanza ambayo ilikuwa ni ya mapiano ambayo ilifanya pia vizuri sana, tukaona challenges baadhi ya wachezaji amekuja na hii hapa pia. Hii ni ya mapiano, licha kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo pia amekuwa akiziachia ambazo ni local kwa audience maybe watu wa ndani, lakini Kuna target sehemu, kuna sehemu ambao wanakuwa wamekwisha kuitarget moja kwa moja kwamba hii kazi nikiachia basi ni wapi ambapo inaelekea. Ukiachana na amapiano, ni sound ya muziki ambayo tayari tumekwisha kuizoea. So kinachokuja kutofautisha ni ubunifu wa msanii kupitia mashairi, urahisi wa namna gani ambavyo unaweza kuwakamata wasikilizaji wa kazi husika, lakini pia na vionjo vya muziki moja kwa moja, kwa sababu amapiano ni sound ya amapiano ambayo kila mmoja anajua tu.
Okay.
So upekee wa producer pamoja na ile chemistry ya msanii husika ndicho kitu ambacho kinakuwa ni cha muhimu sana. Alafu ukizingatia kwa sasa hivi kazi kwenda kimataifa ni easy sana, hasa pale ambapo msanii anafahamu namna gani ambavyo unaweza kuipush kazi. Tuna mazingira mazuri sasa hivi. Yani kazi yako ya kimuziki ikikubalika maybe TikTok, una kazi lazima iende iwe na mileage kubwa sana kiulimwengu. Alafu ukiachana hilo, kama umegundua sasa hivi audio zimekuwa na nguvu zaidi kuliko video, hasa kwa muziki hapa nchini Tanzania, na ukiangalia pia hata mataifa mengine.
Yeah.
And that's why unaweza ukakuta kazi ya kimuziki hata msanii haumfahamu, lakini ni hit. Unakutana nao mitaani, unakutana nao maybe club, ukiwa kwenye daladala, ukiwa sehemu yote yote yote, ni kutokana na nini? Kutokana na kwamba ubunifu wa producers ni mkubwa kwenye sound ambayo tayari tumekwisha kuizoea. So ipo hivyo, KOMASAVA imebebwa na title, imebebwa na chorus, imebebwa na beat, imebebwa na wasanii, imebebwa na ushairi ambao ni rahisi watu kuweza kuelewa moja kwa moja.
Okay. Chris, KOMASAVA kufanyiwa challenge tuipime kama moja kwa moja ishafanikiwa kimataifa na ishamweka kwenye daraja zuri Diamond, au kuna kitu gani hasa ambacho wewe unakiona kwenye ngoma hiyo?
Ni kweli unajua formation ya wasanii kupromote muziki unaweza kusema imebadilika kwa miaka hivi karibuni. Zamani watu walikuwa wanategemea labda watapush kwenye radio kubwa za nchi mbalimbali, platform zingine za mitandao kama nyimbo.
Yeah.
Akaja kuingia masuala ya kudance, unaelewa eh? Kila mtu akawa akienda kwenye show kutumbuiza anataka awe na dancers. Lakini pia kwenye video utataka kuona dancers. Baadaye ikaja kupotea, imekuja masuala ya hizi challenges na zimeletwa sana, na hii ni kutokana na impact ya mtandao wa TikTok ambao naweza kusema umeplay part kubwa sana kwenye kubadilisha formation ya wasanii kufanya promo ya nyimbo zao, kwa sababu huko ndiko ambako kulikuwa kuna hiyo room ya watu kufanya challenges. TikTok wana hizo mambo kabla hata ya kuja Instagram. So walianza wachache, wakafanya, wakaona inawezekana, na ndio maana sasa hivi unakuta wimbi, kabla ya kuzungumzia KOMASAVA, wimbi la wasanii wengi sana wanaotoa nyimbo hata hapa Tanzania. Wengi hata video zao siku hizi unakuta mtu hatoi video, anatoa tu labda dance video, sio? Kwa sababu anaamini ndio kitu ambacho kiko very catch kwa watu, mtu atacheza kwa sababu amependa style ya wimbo, unaelewa. So tayari umeshamuingiza kwenye mfumo wa kuupenda wimbo wako. So KOMASAVA kuwa na challenges nyingi tena kufanywa na watu wengine ambao labda hatukuwatarajia, mtu kama Chris Brown Inaleta mtazamo kwamba Diamond amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi wamefanya hizi mapiano, sio yeye peke yake, lakini kuna namna ambavyo anafanya mziki wake na nguvu kubwa alionayo kwa sababu tayari ni mkubwa.
Yeah.
Ukitaja top 5 ya wasanii wakubwa Afrika huwezi ukaacha kutaja jina la Diamond Platnumz. So impact yake na influence yake ambayo anayo kwenye muziki plus na anachokifanya, ubora wake, vimepelekea kuwa na hizi challenges nyingi ambazo naamini kwa kiasi kikubwa sana zinazidi kumuuza vizuri Diamond nje ya Tanzania. Kitu ambacho amekifanya Chris Brown uliona baada ya pale, kuna page kama Hollywood Unlock walipost hiyo kitu, mapeji mengine mengi sana makubwa makubwa ambayo ulikuwa huwezi ukazoea kuyaona yanaposti nyimbo za hapa Tanzania ama chochote ambacho kinalihusu taifa la Tanzania, yameposti hicho kitu kwa sababu ni Chris Brown kafanya.
Yeah, sure.
Yule jamaa na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo unaona ukiachilia mbali hapo kuna mastaa wengine. Nimeona kuna video moja inasambaa sasa hivi, ilikuwa ni club French Montana anaonekana anasikiliza, I mean, KOMASAVA inapigwa nafikiri ni club pale.
French Montana.
Club, yes.
And then French Montana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale.
Yeah.
So KOMASAVA kuweza kupenya mpaka kusikika katika maeneo kama hayo, unaona kabisa kwamba sio jambo dogo. Kumbuka Chris Brown kuna show yake moja ameifanya hivi karibuni, akafungua na ile nini Shalabam inaitwa Shalabam,
Yeah.
Yes.
Ni nyimbo ya wimbo wa msanii kutoka South Africa, amapiano, lakini umekuwa mkubwa kwa sababu ya challenges.
South Africa, yeah.
Sasa hivi mashabiki wamekuwa wana play part kubwa pia kwenye kuzifanya hizi nyimbo kuwa kubwa, kwa sababu hata Chris najua inawezekana akakutana na hii nyimbo, huu wimbo kutokana na anachokiona TikTok. Mashabiki wengi sana Hizi challenges. Umeona pia mataifa mbalimbali, sio Spain, Canada, Italy, mengi sana wanafanya hizi challenges, na kikubwa ambacho kimewavutia ni kutokana na wimbo wenyewe, message iliyopo ni salamu tu zinatembea humu ndani, sijui KOMASAVA, sijui how are you, vitu kama hivyo.
Kichina, sio Kifaransa na mengine mengi.
Yes. Kwa hiyo wamejikuta kwamba wote wanakuwa wanahisi wimbo ni wa kwao, wamekuwa connected na huu wimbo kwa sababu ya hicho kitu.
Wako connected.
Kwa hiyo nafikiri challenges kama hizi zinamuuza vizuri sana nje Diamond Platnumz, na inawezekana labda alikuwa anauwaza wimbo huu kwa jicho la kawaida kawaida, pengine imekuja kumuonyesha tofauti zaidi. Umeona pia kwenye ile show ya Paris,
Yeah, Fashion Week.
fashion show, kuna yule modo ameonekana akiucheza ule wimbo wakati anafanya fitting baada ya mavazi yale na nini kuyavaa, akawa anacheza KOMASAVA.
Yeah.
So you can see kwamba sasa hivi kila mtu anapenda, nimeona style fulani anacheza wimbo gani, KOMASAVA anafanya. So ndo njia ambayo Diamond pia inazidi kumpeleka na kumuuza vizuri duniani. So binafsi nafikiri inamfanya azidi kufanikiwa na kusogea mbele zaidi.
Kuna wengine wanasema alianza muda mrefu kwenda kimataifa, kina Ne-Yo, kina Rick Ross na wengine alishafanya nao kazi.
Yeah.
Labda kwa hii mpya ambayo kwa sasa ndo inafanya vizuri, inaweza ikawa ina impact gani kwenye muziki wa Tanzania sasa, au ukiachana na Diamond mwenyewe kwa ujumla?
Kwenye muziki wa Tanzania itakuwa na impact kwa sababu kuna jina la Diamond.
Yeah.
Ukimtaja Diamond unaizungumzia industry yetu.
Yeah.
Lakini ninachoumia ni kwamba amepenya na kupata makubwa haya kupitia muziki ambao sio asili yetu.
Okay.
Muziki wa amapiano ambao ni wa South Africa. Nafurahi kuona wa South Africa wao hawa brag kama wa Nigeria ambavyo wanafanya. Kwamba wameifanya hii sound iwe ni kama ni ya Afrika tu. Hawajajimilikisha hata kama ni ya kwao, lakini huoni kama wakiitangaza kama ni ya kwetu ya kwetu. Ingekuwa ni wa Nigeria, I'm telling you. Ungeona
Kama
Ingekuwa ni habari
namna ambavyo
ambavyo
nyingine sasa.
yes.
Afrobeats walijimilikisha na nini?
Umeona alivyojimilikisha Afrobeat na muziki mingine ambayo ni ya kwao. So ni kitu ambacho nafurahi, lakini ukiniuliza ina impact gani kwenye industry yetu ya Bongo Flava, ni impact kwa sababu Diamond tayari anafahamika ni msanii wa Tanzania. Kwa hiyo yeye kuonekana na kusikilizwa na watu tayari unaona kabisa kwamba kuna respect ambayo inakuja kwenye game yetu ya Tanzania. So nakumbuka ukienda maeneo mengi, ukisafiri hata nchi nyingi sana, ikifika kwenye discussion ya muziki, ukija kwa Tanzania, jina la Diamond linakuja mezani. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu tayari washasikia nyimbo zao, washaona wamefanya collab na wasanii wakubwa na vitu vingine. Kwa hiyo hata kama amepenya kwa muziki ambao sio wa kwetu, bado ina impact ambayo hata kama ni indirect way, lakini pia yeye kuwepo pale, nafikiri kuna kitu kubwa sana ambacho tunakipata kama industry ya Bongo Flava, heshima pia. Na kama huu wimbo utapata tuzo, sifa haziwezi kwenda South Africa. Ni kweli wimbo wa mapiano, lakini sifa atapewa Diamond. Diamond anatoka wapi? Tanzania. Anafanya yuko katika industry gani? Industry ya Bongo Flava.
Na bila kusahau pia
Okay.
Yeah.
producer ni Stukiz.
Just to
Kwa
Yes.
kiss, yeah.
hiyo kila kitu
Bado mbunifu wa zile staili za kucheza ni Moze.
Moze. Kwa hiyo kila kitu kimefanyika Tanzania. Yeah.
Tanzania, yeah. Tukirudi kwenye huo muziki wa amapiano. Hip hop ni muziki ambao unafanyika duniani kote, na sijawahi kusikia labda Fid Q analalamikiwa, hii sio hip hop ya Marekani na vitu kama hivyo. Kwa nini imekuwa labda sounds zinazobuniwa kutoka Afrika au zinazoibuka kutoka Afrika wakifanya watu wengine, kuna mataifa wanasema hii ni ya kwetu, lakini sio kama miziki mingine ambayo inaonekana ni wa dunia na vitu kama hivyo, ikiwa muziki ni lugha pia ya dunia.
Na nadhani ni kutokana na innovations pamoja na invention. Yaani unajua sometimes kuna watu wamejengwa na ile kitu, hiki kitu tumekibuni sisi ama kimeanzia kwetu, tumekipa hadhi.
Oh.
Kuna watu wameweza kuvutwa nacho, si ndio? Tuseme kwa mfano kama wa Nigeria ambapo walikuwa wanajikubali na Afrobeat, si ndio? Labda ni sound ambayo imetokea kwao, labda producers wengi wameitengeneza, wasanii wengi wa muziki wameweza kuifanya. Then mataifa mengine ya hapa hapa Afrika yameweza kuipa nafasi kwa kuiruhusu kwenye genre zao za kimuziki kutengeneza maybe combo, yani tuseme kwa mfano kama Bongo Flava, kuna hizi nini imeweza kuathiriwa labda na wa Nigeria ya sound za kutokea kwao kama Afrobeat na kadhalika. So unakuta tu inatokea like mna feel, yeah, mnasema si nini, like hiki ni kitu ambacho kimetokea kwetu na kimeweza kukubalika. So kwangu mimi waga sioni kama ni big deal sana, yani tuseme kwa mfano kama muziki wa Bongo Flava uweze kupata nafasi kama ambavyo hizi sound za amapiano na Afrobeat ambavyo zimeweza kuchukua nafasi. So kila taifa nahisi huwa lina namna ambavyo linapokea mafanikio yake na jinsi ambavyo linaweza kubrag.
Okay. Anyways, tunazungumzia kuhusiana na KOMASAVA, moja kati ya wimbo mkubwa of course kwa mwaka huu 2020 na ishirini ngapi?
24.
Mwaka 2024, na of course umekuwa ni moja kati ya kitambulisho kizuri kwa muziki wa Tanzania. Lakini ulizungumzia teknolojia, jinsi ambavyo Chris ilivyofanya mapinduzi makubwa kwenye kupromote muziki na kufikisha mbali zaidi. Hiyo hiyo teknolojia pia kibiashara kwa muziki wa Tanzania ukifuatilia inaweza ikawa ina madhara kidogo kwenye upande wa kutengeneza views na kusababisha labda impact ambayo inatokana kwenye TikTok kuhamia kwenye platforms zingine ambazo ni masoko ya muziki na vitu kama hivyo. Namba zimekuwa chache licha kuwa kuonekana challenges zimekuwa nyingi ambazo zingeweza kusababisha labda watu wakaenda kwenye let's say YouTube, Spotify na sehemu zingine kwenda kusikiliza muziki huko na msanii akanufaika zaidi. Inaweza ikawa kwa kiasi gani hii inawapunguzia pia mapato wasanii?
Kwa mfano ukitazama hii ngoma mpaka sasa hivi ina views ngapi upande wa
YouTube ina 2,900,000, inakimbilia milioni 3
so hiyo ni audio, si ndio?
Audio, yeah.
ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja. Ukiangalia kwenye naweza kusema mwishoni mwa mwaka 2023 kuja 2024, mwitikio wa watazamaji upande wa duka moja la kimuziki la YouTube kwa soko la muziki wa Tanzania limekuwa ni dogo sana. Yaani namba zinajivuta na nini, na ukitazama ukiachana YouTube, sehemu nyingine ambayo wasanii wanaitegemea ni Boomplay Music. Bado tujana nguvu Spotify hapo na maduka mengine ambayo tumekuwa tukijitahidi pia kuweka kwa kazi. And utofauti wa promotion means nataka kitu changu kitambulike. Kisha tambulika means watu wakifuatilia, si ndio?
Yeah.
So sijajua labda ni sehemu gani ambapo kuna gap kati ya kitu kuwa kwenda popular lakini pia kitu kuweza kufuatiwa moja kwa moja. Sitaki kuamini kwamba watu tutakuwa na kwenye challenge labda ya KOMASAVA wanavutiwa na chorus pekee, wasitaki kusikiliza wimbo mzima maybe. Unajua kitu kama ni kitamu, for instance kama kipindi kile ngoma ya Reba Calm Down imetembea hivi hivi, si ndio?
Yeah.
Yaani ukiachana mastaa kuipenda na nini, lakini pia TikTok ilikuwa ni sehemu ambayo iweze kupata promo kubwa. So means baada ya hapo watu wanataka kujua, so wataenda kwenye streams and that's why numbers zilikuwa ni kubwa, si Spotify na kadhalika. Hivyo ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Sasa sijajua kama kuna sehemu ambapo wasanii wenyewe ndio wanashindwa yani kuna gap kati ya promotion pamoja na mwitikio wa watu kwa kufuatilia kazi moja kwa moja.
Na kuconnect kwenye majukwaa yale mengine.
Labda mimi niongezee kitu kimoja hapo.
Yeah.
Umezungumzia namba kuwa chache YouTube na
Yeah. Na kwenye majukwaa tofauti tofauti ya kuuzia.
Majukwaa.
Yeah.
okay. Lakini kuna faida moja pia ya kuwa unavuma TikTok.
Okay.
Kwanza ngoma yako itakuwa ni unasema ina trend kwa asilimia kubwa. Mfano mzuri Mapopo ya Mavokali.
Yeah.
Mavokali ilianzia kwa asilimia kubwa, tukaona imeenda duniani.
TikTok.
Yule jamaa wanasema amepata pesa nyingi sana kupitia Spotify, na ile ngoma yake itamlipa kwa muda mrefu sana, unaona eh?
Okay.
Lakini ilianzia wapi?
TikTok.
TikTok.
Kwa hiyo unaweza kweli ukapata nguvu TikTok, ukakosa namba YouTube kwa asilimia kubwa, lakini ukapata namba Spotify, ambapo baada ya miezi kadhaa unaweza ukaingiza pesa nyingi sana. So hii iko kote kote.
Na kitu kingine ambacho Ego unapaswa kufahamu, unajua single kama KOMASAVA si ni worldwide kwa sasa hivi.
Yeah.
Sio sehemu ambayo ama taifa sio kwamba anategemea YouTube, kwa asilimia kubwa anategemea Spotify na maduka
Peke yake.
Yeah, sure.
mengine. So ni rahisi sana idadi ya numbers kuwa kubwa hata kuweza kuweka record kwa baadhi ya kazi chache za wasanii wa Tanzania ambazo zinaweza kufuatiliwa zaidi kwenye maduka hayo ambayo kwa wao ni big deal, lakini pia hata kwa sisi bado kuja na impact kubwa sana kwa wasanii wetu kuweza kupewa hadhi huko.
Okay. Anyway, sawa. Na Chris, labda una chochote kuhusiana na issue ya
Okay, mambo ya digital platforms.
yes, kwenye digital platforms?
Anyway, mimi sioni kama ina affect. Naona kama inazidi kuzi amplify ngoma na kufanya watu wazifuatilie pia kwenye hizo, I mean, platforms zingine za kidigitali. Kwa mfano, TikTok unajua hata ukienda kusema unafanya challenge ya wimbo, si ndio? Utaweka wimbo, lakini TikTok wenyewe wameweka mfumo wao kwamba ule wimbo unakuwepo kwenye system yao.
Okay.
So hata mtu anavyoona leo unafanya challenge ya labda KOMASAVA, anaona kabisa ni wimbo wa fulani kaimba nani nani.
Okay.
Ni easy yeye akienda YouTube ama Spotify ana search jina fulani, wimbo fulani. Lakini TikTok pia unajua wana mapato yao, hizi nyimbo haziendi tu bure bure.
Okay.
Ushaelewa? Sijajua kwa mfuko wa wasanii wa Tanzania hapa kama tayari washaingizwa huko, lakini nafahamu TikTok wanalipa. Kwa challenges zinavyokuwa nyingi pia, kama sijafuatilia hilo, kama wasanii pia wameshaingia kwenye huo mfumo wa kulipwa, kama walivyokuwa kina Jason Derulo na wengine, nadhani kuna hela nyingi ambazo wana collect kupitia TikTok.
Kupitia TikTok.
So mimi naona TikTok ipo kwa ajili ya kufanya promotion za nyimbo na kuwafanya mashabiki pia waende kuzitafuta kwenye platform zingine. So naona ina impact kubwa mbali na YouTube. Unajua YouTube siku hizi, kwa nini unaweza kuona labda views zinapungua? Labda sio kama zamani watu kupiga si views milioni ndani ya masaa 20 na ngapi.
Yeah.
Ilikuwa ndio platform peke yake kipindi hicho ambacho
Pekee.
Kwa tunaitegemea zaidi.
ambayo watu wengi walikuwa wanaiangalia sana. So baada ya mapinduzi kuja, platforms zimeongezeka na nini, so sio lazima mtu akausikiliza wimbo YouTube. Mtu mwingine yuko safari zake anaweka tu wimbo Boomplay, okay, ameshaona TikTok, ngoja niende Boomplay na safari na nini na usikiliza Boomplay, unaona.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ongezeko la hizi platform zingine zimekuja kubalance kuonekana kama YouTube kidogo labda kuko chini, lakini wanapata namba kwenye ma Boomplay huko, ma Spotify kidogo wanaokota, Apple Music na platform zingine. Kwa hiyo mgawanyiko wa hizi numbers nafikiri ndio umefanya pia kuonekana kama YouTube haifanyi vizuri kwa wasanii kama ambavyo ilikuwa zamani.
Okay. Nimeona collabo zimezaliwa baada ya hii ngoma kwenda mbali zaidi. Nimeona Swahili, nimeona Games pia, na alithibitisha Diamond kwamba ashafanya naye remix wakati yuko Ufaransa. Lakini pia Jason mwenyewe nimeona pia kuna collabo zimezaliwa na vitu kama hivyo. Unadhani ni vizuri akafanya remix ya ngoma hii na hawa wasanii wengine, au tutegemee ngoma zingine kabisa kabisa ambazo hatujazisikia Diamond akifanya nao hao watu? Kwa mfano Swahili pia kuna kionjo ambacho kimetoka ambayo ni ngoma haijasikika kabisa na vitu kama hivyo, hasa hao kwa wengine ambao wamehitaji kufanya naye kazi.
Remix ni nzuri kama unafanya kazi na msanii ambaye unajua amekuzidi vitu vingi, so unataka uongeze kitu. Lakini remix itakuwa ni mbaya kama leo hii labda Diamond anasema anafanya na nani, labda msanii ambaye anajua labda maybe wako level moja, au sio, hana mchango wote ama ongeze chochote, hiyo siwezi nikasema ni kitu kizuri. Itakuwa ni poa sana. Nimeona Jason Derulo ni jamaa na watu wengi sana, like ameshaweka alama yake kwenye muziki, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kama atafanya kwa hiki ninachokiona sasa hivi, kama maana na Jason hajathibitisha kama itakuwa ni remix, ila tu amesema kuna project, so kama ni remix nadhani itakuwa na impact kubwa sana, ingawa sometimes remix unajua tena hazitabiriki. Unaweza shangaa wimbo original ukawa ni mkubwa kuliko remix.
Kuliko remix.
Kwa hiyo nafikiri Diamond ana experience kubwa ya muziki, amejiandaa kwa haya yote. Kama chemistry zao zitamatch vizuri, naamini wimbo huu unaweza ukawa ni mkubwa sana kama utafanywa remix.
Na mimi nilikuwa nataka kukuuliza, anaendana na hao wasanii ambao wengi wamejitokeza wanataka kufanya naye kazi kwenye AY wanasema sio kila msanii naweza nikamshirikisha, kuna wengine wanangu wakubwa na vitu kama hivyo, ila naangalia namna gani ambapo
Sema nyingine unaangalia.
Chemistry.
tunaweza yes.
Sasa inategemea pia na ngoma. Kama ni kwenye KOMASAVA ni ngoma yake mwenyewe. Kwa hiyo sasa msanii ambaye ataingia pale, yeye ndo ana kazi ya kufit, kwa sababu James yule wa Ufaransa namuona mtu sahihi sana kwenye KOMASAVA, kwa sababu kwanza ya title ya ngoma KOMASAVA si Kifaransa.
Yeah. Yeye ndo ata kazi ya kabisa.
Yeah.
Umeona, na yule jamaa ana mashabiki wengi sana kule Ufaransa vile vile, na watu ambao wanazungumza Kifaransa.
Yeah. Kifaransa.
So kwa Mwamba kuingia kwenye KOMASAVA ni kwangu mimi naona jamaa anaweza akafit. So labda sijajua, pengine labda Mondi kwa mfano ngoma na Swahili ile sio KOMASAVA, ni ngoma nyingine.
Swahili, yeah.
Nilikuwa napitia pia comment za watu pale wanasema kwamba Mwamba kayumba kidogo hajafit.
Nyingine kabisa.
Yeah. Na Swahili hawezi kukaa na kaje mle.
Verse nini? Yani kwa hiyo kwa watu ambao watakuja kwenye KOMASAVA, wasanii wengine wao ndio wana kazi ya kufit.
Umeona? Ya kufiti ya.
Umeona, ila yeye Mondi kwenda kuimba na wasanii hao kwenye kazi nyingine itategemea.
Wengine.
Na inaweza ikatokea kwa sababu muziki ni vibe, umeona, melody, beat itakuwaje siku hiyo, labda wakamka vizuri, mambo yakawa mazuri.
Sema katika majina yaliyotajwa. Anyway, sijasikia Chris. Ningetamani sana kuona anafanya remix na Chris
Na Chris Brown.
Chris Brown.
Brown kwa sababu namuona Chris akifit kwenye engo zote.
Yule kila kona yupo.
Kuimba, kwenye kucheza Diamond anaweza, Chris ndo mnoma kabisa.
Yeah.
So imagine hiyo combination alafu ikapigwa na chupa fulani kali. Kwa Jason Derulo anyway, anaweza akafit, anacheza pia Jason, sio?
Yeah.
Akafit kwenye kuimba. Lakini mimi leo hii ungeniwekea hapa kwenye mzani Jason na Chris Brown, ningekwambia Chris na nafikiri ingeweza kutisha zaidi
Ongeza na Chris.
Hiyo
Yes.
kuliko ya Jason.
So inabidi Diamond azame DM kwa Chris amwambie kwamba tunatakiwa tufanye kitu.
mzee, hiyo Chris ni hatari hiyo.
Which naamini kinawezekana. Labda tu ndo hivyo, yeah.
Yeah, kabisa.
Unajua umezungumzia upande wa remix za kazi. Kuna kazi za wasanii wa hapa Afrika ambazo zilianza kutoka OG zikafanya vizuri sana. Lakini baadhi ya wasanii ambao waliweza kuingia kwenye remix tena kutokea State na UK zikawa na mileage kubwa sana. Unakumbuka Peru ya Fireboy.
Yeah, kabisa.
Alipoingia Ed Sheeran mileage yake ikawa ni kubwa, si ndio? Calm Down ilifanya vizuri.
Kubwa zaidi.
Alipokuja kuingia Selena Gomez mileage yake ikawa ni kubwa.
Kabisa.
Kuna Kulosa ilikuwa ni nzuri. Amekuja kuingia Camila Cabello mileage yake imekuwa ni kubwa, si ndio? Kuna Bayani. Bayani alikuwa ni msanii ambaye amekuja tu hivi karibuni. Jason Derulo kaingia kwenye Tata Remix, mileage yake imekuwa ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, yeah.
So ni Diamond Platnumz mwenyewe kuangalia namna gani ambavyo ni strategies ambazo wameweza kutumia wa Nigeria kuzifanya kazi zao kuwa kubwa sana, maybe kuingia mpaka Billboard Hot 100, kukimbiza upande wa streams, kuingia kwenye nominations ya tuzo kubwa. So kama wewe kwa nafasi yako umeshaonyesha kitu kwamba hiki ni kitu ambacho kina mahitaji, yani watu wameweza kukikubali.
Mm.
Msanii wote ni rahisi kuweza kushawishika, so ni yeye mwenyewe kuweza kuselect ni watu gani ambaye ni msanii upi ambaye ni sahihi akikaa hapo, hata kama anaweza akawa sio kwamba ana jina kubwa sana, lakini tu kama chemistry ikiweza kumatch na impact ya msanii husika, basi kitu kinakuwa kikubwa zaidi ya vile ambavyo kwa sasa hivi tumekwisha kuona.
Mmeona ambacho aliposti Roma 2 days ago.
Kuhusu zile collab zake na kina nani?
Jadakiss, zile chat zile.
Eh. Mm.
Wengine si unasema za kutengeneza zile.
Sasa nilikuwa naona mmoja alisemaje kwa pengine pia Simba ametengeneza ile ya Jason alafu na kuonyesha watu kwamba
Eh.
Sasa Jason aliposti pia kwenye Insta story yake.
Yeah, Insta story.
sasa ndio, of course, kwa hiyo
Mm.
Kwa post yeye inathibitisha kwamba ni kitu ambacho kwa viral.
nimecheka sana hii ya Roma hii kwamba wana chat nini kwamba kuna kitu kinakuja hapa.
Eh. Kidogo. Yeah, unakumbuka pia ya Nandy iliwahi kutokea kwa alikuwa ni nani?
Asha Raymond.
Asha, eh? Yeah, na wengine pia zimetokea.
Pale tulipigwa pale.
Lile boko lile.
Yeah. Unatengeneza vizuri tuna
Yeah, kabisa.
Pale tulipigwa pale.
Wengine pia wanasema wasanii kufanya muziki wa mapiano wanajitengenezea hali fulani ya uvivu, kuto kufikiria sana kwenye uandishi na vitu kama hivyo, lakini ndizo ngoma ambazo zimefanikiwa. Ukizungumzia kwa Tanzania hivi miaka hivi karibuni zilizofanikiwa ngoma kwenda mbali zaidi, unaweza kusema Single Again ni ya mapiano, lakini pia hata KOMASAVA ya Diamond.
Unajua kitu kimoja hapo, mtu kama Diamond kashaandika sana.
Mm. Mm.
Yaani kusema kutaka ngoma za kuandika uandishi, ukimwona umesikia, ukimwona ngoma yake, ukimwona umeona kuna uandishi ushaandikwa sana mule.
Yeah, of course. Mm.
Na muziki ni biashara, unajua. Unaweza ukawa unasema basi nakaa naandika Bongo Flava, naandika mashairi mazito kweli kweli yani. Lakini tunaangalia naandika muziki sana, namwandikia nani? Biashara yangu itafika kule ambapo natamani ifike. Kwa hiyo ndio maana mtu kama Diamond atakupa mapiano leo, kuna wakati atakupa overdose. Alitoa overdose ngoma fulani kali sana.
Yeah.
yeah man, yeah.
Kabisa.
Ile ngoma haijaenda, unajua? Bonge la ngoma.
Hata yeye pia hakutaka iende nafikiri, kwa sababu hakuiwekea nguvu kama ambavyo yeah.
Ametoa, imeishia tu audio. Labda alitoa kwa kuangalia upepo. Unajua wasanii pia kuna namna, oya hebu iweke hiyo. Anaitoa anaangalia upepo, je itakwenda?
Mm.
Ikitembea anaweka nguvu. Ametoa overdose, ameandika sana mule. Verse kali, unajua Lakini haijaenda sana.
Mm, mm.
So msanii anaangalia nikiwapa nikiimba sana. Umeona uandishi mkali, ngoma haziendi, lakini angalia ama piano simple tu.
Eh.
Kwa hiyo of course watu wanatamani kuona wasanii labda wanaandika mashairi makali nini. Kwa hiyo tunaangalia pia na upepo. Leo nitakupa KOMASAVA, nitaimba tu simple, salamu nyingi mule ndani, nitafanya challenge, imeondoka, naingiza pesa.
Mm. Eh.
So mziki kwa sasa hivi ni biashara. Unaangalia biashara iko wapi?
Unajua kitu kingine hapo, unajua hatukubali, hatuwezi tukashindana na wakati.
Mm. Yeah, sure.
Of course.
Nyakati zinabadilika. Zama zile za watu ambao walikuwa wanapenda muziki wasikilize mashairi, jamaa kalalamika sana, kaimba vitu conscious sana, mkachana noma, zimepita. Tupo katika kizazi ambacho nakumbuka kuna moja ya clip ya Snoop Dogg ilikuwa inasambaa akiwaponda mambo rappers, sijui cooking nini nini, anaponda ile
Yeah.
Mm.
Yeah,
Eh, kweli.
style za kina Migos.
Migos na yeah.
Mm.
Yes. Lakini anaponda kwa sababu yeye amekuwa katika generation ambazo kulikuwa kuna conscious rappers, unaelewa? Watu wanatoa punchlines za ukweli ukweli, lakini generation ya kina Migos ni tofauti kabisa. Na jamaa wanatengeneza hela, huwezi ukasema wapate hela, they're
Mm. Yeah, kabisa.
Yeah.
making a lot of money kuliko hata pengine ambavyo akina Snoop walitengeneza kwenye mashow, unaona na nini, namna ambavyo watu wanaitika.
Mm.
So tukubali kwamba kuna nyakati inafika, kuna vitu fulani vinapitwa na wakati, tumeingia kwenye nyakati generation mpya kabisa ambayo inapenda vitu fulani. So wasanii nao pia wanapaswa kuwa hivyo, na ndio kitu ambacho Diamond tu, kwa sababu namzungumzia hapa, amekuwa mzuri wa kubadilika na hivyo kwamba wakati huu sawa, mimi napenda Bongo Flava, ni msanii wa Bongo Flava, ama piano inafanya vizuri, kwa nini nisifanye?
Mm.
Let me try this. Na umeona impact yake. Ama piano ni mziki mwepesi. Nilikuwa naangalia jana, kuna jamaa mmoja akawa anafanya tutorial YouTube jinsi ya kutengeneza beats za mapiano. Within 2 minutes akashatengeneza beat imekamilika.
Kashaua.
It's simple.
Umeona eh? Chap.
Unaelewa? Kwa hiyo imefika sasa wakati kwamba kuna vitu ambavyo hauwezi tukabishana navyo.
Okay.
Utaingia studio, utaandika manyimbo yako, wewe utaumia, umiza sana, lakini watu hawataelewa. Watu sasa hivi wana mambo mengi, stress za maisha zimefanya watu wasizingatie vitu vingi, wanataka burudani tu.
Sure.
As long as kitu ni kizuri mzee, kitapendwa. Kwa hiyo nafikiri ni nyakati kama hizi ndo wakati wa hizi nyimbo zake.
Kitapendwa. Na sio kwamba mashabiki wamekataa mziki mwingine, kwa sababu ukiangalia labda shows za wasanii wa zamani wakienda kwenye matamasha yao wanakimbiza kama ambavyo ngoma za sasa hivi pia watu Bado wana vibe nazo, si ndivyo?
Wanakimbiza.
Yeah.
Wanakimbiza sana.
Kuna watu walikuwa na beza Diamond, wanaona kama alikuwa anapaswa ashirikiane na wa Nigeria sana kwa sababu hawa ndo wako kwenye wakati mzuri wa kuteka soko kwenye maeneo mengi ya Afrika, na sio hawa wasanii ambao tayari wanaonekana washafanya makubwa, lakini sasa hivi wako kwenye daraja la kawaida, yani wanachukuliwa kama ni wa kawaida na vitu kama hivyo.
Mimi unajua, miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa na discourage sana kipindi ambacho walikuwa nasema yani kulitazama soko la Nigeria sana, hasa kwa wasanii wetu ambao wana majina makubwa kutokea Tanzania. Unajua Diamond Platnumz tumemfahamu kama Diamond Platnumz, akashirikiana na baadhi ya wasanii wa Nigeria, akaanza kuweka nguvu kwa kushirikiana na wasanii wa Marekani. Tayari fan base yake ikawa kubwa, si ndio?
Wameshafanya.
Yeah, by then. Siku yani mimi sijawahi kuona kama kuna haja tena kwanza kurudi huku, sijui kuweza kunania, kwa sababu
Tena kafanikiwa, ngoma zake zinachezwa pale pale Nigeria kipindi ambacho walikuwa hawazichezi.
yeah, unaona, kwa sababu mimi nilikuwa ambacho nilikuwa nakiona tangu mwanzo, kama tayari alikuwa na connection na wasanii wa Marekani, si ndio? Kuna muda mpaka kana sema siku kuna kina Dave East, kuna wasanii kama Lil Wayne alihitaji kufanya nao kazi, wakasema watafanya audio, sijui video haitofanyika na nini. Kama soko la kimuziki ni Marekani, UK, unakuwa umekwisha kutoboa na sehemu zingine unakuwa umekimbiza, basi hakuna haja kutazama eti taifa fulani la taifa moja tu la Afrika kuweza kuangalia eti ni nani sio ananipa ananiumiza kichwa, nani sio nishirikiane naye, nani nifanye nini huku niweze kunani kuzingatiwa, kwa sababu ukiangalia wasanii wenyewe wa Nigeria wanaweka nguvu kubwa sana ili waweze kutoka. Ukiangalia hata idadi ya shows za wasanii wa Nigeria ambazo wanapiga ndani ni chache sana kwa mwaka ukilinganisha na ambavyo wakitoka nje.
Kuliko za nje. Ni sahihi kabisa.
So unaweza kuona kabisa ni kwa ni sehemu ambayo hata tukupaswa kuiangalia sana, kwa sababu ukiangalia mataifa mengine tukiweka nguvu ukatoboa, basi unakuwa umekwisha kumaliza kila kitu. So ni sehemu ambayo nilikuwa nahisi kama yani nikionaga mtu yote anaizungumzia, oh, sijui Nigeria wamefanya hivi, yani naonaga kama tunawanyenyekea sana, kumbe tu ilikuwa ni kitu ambacho yeah, hapo kwa it's not a big deal.
Alafu isitoshe tumeshafanya nao kazi nyingi sana, of course.
Yani ukiona sijui Wizkid sijui kafanya ikafanya, wewe tengeneza mziki mzuri. Angalia kama una uwezo wa kufanyia promotion, fanya promotion. Kama una uwezo wa kumshirikisha msanii fulani kwa kiasi fulani cha fedha kulingana na mahitaji yako, mkubwa wa US ama UK, fanya hivyo. Yani watakuja wenyewe. Mbona zamani kuna wasanii Nigeria sio wanafunga safari wanakuja Tanzania kufanya promotion, wanakuja kutafuta collab, wanakuja
Yeah, kabisa. Promotions na nini.
Wanakuja sana wale.
wanataja wasanii.
Na zipo nyingi tu bado hazijatoka.
Zamani kulikuwa na yeah, na YouTube tulikuwa tuna yani ilikuwa ni duka la kimuziki ambao kwa Afrika Mashariki wa Nigeria wenyewe walikuwa wanalitazamia kwa sababu wamekuja, unajua wamekuja kukimbiza hivi karibuni tu, lakini sisi before hapo
Yeah, kabisa. Tena zilivyoanza hizi kolabo za Marekani na vitu kama hivyo za Uingereza ndizo ambazo zimewaboost pia kwenye masoko haya ambayo ni ya kimataifa zaidi.
yeah, zimeweza kuwabosi sana, yeah. Lakini before hapo tayari tulikuwa tunakimbiza, so ni kwa sababu tulikuwa tayari tumekwisha kujikubali, tulikuwa tuna target yetu, kuna watu, kuna sehemu ambapo kuna njia ambazo tayari tulikuwa tumekwisha kuzitengeneza. So sasa hivi wao wamekuja na strategies zao ambazo zimeweza kuwafanya pia hata baadhi ya wasanii yani kutokea huku kuweza kuangalia wao, kitu ambacho mimi sikiafiki kabisa.
Alafu ni muda wa kuwanyoosha unajua wale.
Muda wa kuwanyosha.
Kwa sababu unajua wale washamsema sana Diamond wale.
Yeah, sure.
Washasema sana muziki wa huku nyumbani. Kwa hiyo nafikiri pia ni njia sahihi ya sisi.
Mpaka wakawa wanahisi labda Diamond ahamie tu Nigeria kwa sababu anafanya muziki kama wa Nigeria tu na vitu kama hivyo.
Wane jamaa wana maneno sana. Kwa hiyo ni muda sahihi wa Simba kuchukua njia yake na kuwanyoosha.
Yeah.
Yeah.
Unajua tushukuru sana Mapiano.
Yeah.
Amapiano amekuja kuwa game changer.
Kabisa.
Amapiano ni mkombozi wa kutuondoa kwenye ule ukiritimba wa Nigeria.
Oh, okay.
Wa Nigeria kuiaminisha Afrika, yes, kwamba Afrika sisi ndo tunaimba, kuna wasanii kutokea Nigeria tu, hakuna wasanii kutoka nchi
Wa kujimilikisha muziki wao.
Ilikuwa ikitajwa Afrika
nyingine.
Afro
inatajwa Nigeria.
Inatajwa Nigeria.
Nigeria.
Muziki gani? Afrobeat. Umeona hivi karibuni wao wenyewe wakiukataa muziki wao.
Yeah, unaona,
Yani sahi kabisa.
Kina Wizkid na nani wanaukana kwa sababu wameshaona kwamba tunakoelekea mambo yamebadilika.
yeah, Wizkid, Davido.
South Africa sasa hivi inatoa msanii kama Tyla na kwenda kushinda Grammy. Au sio?
Yeah.
Hii inaleta message gani? Kwamba ile kasumba ya kuona kwamba wasanii wakali wanaochukua tuzo kubwa wanatokea Nigeria tu inazidi kupotea kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Na mapiano ambayo imeanzishwa na wao wa South Africa, nasema imekuwa game changer kwa sababu imetoa room ya wasanii wengine kuonekana. Leo hii anaweza msanii asiwe mkubwa sana, lakini anaweza akatengeneza hit ya mapiano kwa sababu ni mziki ambao unapendwa sasa hivi, umekuwa ni una soko kubwa duniani.
Okay.
Akawa mkubwa akapenya na akapata attention kubwa kuliko ambayo pengine kwa mwaka huu Davido akaipata, Burna Boy akaipata. Inawezekana kabisa.
Okay.
Zamani ilikuwa ni ngumu kwa sababu Afrobeat ndo muziki ambao ulikuwa ni kama unafanya vizuri Afrika, nje ya dunia. Kwa hiyo wasanii wengi wakawa wanataka kukimbilia huko wafanye Afrobeat. So huwezi ukashindana na siku zote na hawa jamaa, na wao wakienda huko wana brag ni ya kwetu, ni ya kwetu. Ni kama waliwazima wasanii wengine ambao hata kama wamefanya ngoma kali hazitaonekana kwa sababu tayari wao wameubeba ule muziki wa kipromote ni wa kwetu.
Wengine.
So hata hao wanao copy wote hawa ni fake.
Okay.
Sisi ndio origin, tunafanya muziki wa kwetu.
Okay.
South Africans wametoa hiyo room kwamba sisi tumeanzisha hiki lakini sio cha kwetu.
Vyovyote na iwe.
Sio cha kwetu, ni cha wote, tufanye. Yote atakayejisikia
Issue tu ni wewe kama mbunifu utaongeza vitu vyako ili tushindane vitu kama hivyo.
fanya vitu vyako, muziki uende. Kwa hiyo sasa imetoa nafasi kwa mashabiki wengine nje ya Afrika kuangalia, oh, kumbe kuna huu wimbo. Haijalishi ni muziki wa aina gani. Sasa hivi hiyo mambo ya muziki wa aina gani umetoka wapi, people they don't care.
No.
As long as ni wimbo mkali, wimbo mzuri, basi watu wataruka nao, watavaibu nao.
Ah, okay.
Unajua kwamba Crazy licha kwamba wametupa room lakini haijawaathiri kwenye soko lao.
Yeah,
Kabisa.
Spotify nimeona juzi wameachia chat
kabisa.
Yeah.
kuanzia wasanii, nyimbo, everything wamekimbiza.
Ni wao.
Yeah.
Yaani Davido ameingia msanii wa Nigeria naye kupitia collab yake na ile Focalistic. Lakini ukiangalia top 10, top 20
Imagine.
Ni wao.
wote wamekimbiza ni South Africa. Unaona jinsi ambavyo inazingatiwa pia. Sio kwamba licha kwamba though Africa wanafanya mapiano.
Yeah.
Nimeona hata kwa baadhi ya wasanii wa Marekani pia wamefanya hii sound.
Yeah.
Haijaathiri kwa chochote.
Sema kuna kazi pia kubwa sana kufanya, kwa sababu kweli tunasema kwamba sasa hivi tuna njia zetu na pengine mtu kama Diamond anasogea, lakini kuna kazi kubwa kwa sababu ukizungumzia Bongo Flava ni kimataifa ni msanii mmoja ambaye amesogea sana, lakini wenzetu Nigeria list ya
For sure.
Ni kundi la wasanii.
wasanii kwenye namba huko unakuta kwa wao
Okay,
Ndo hapo mimi nilikuwa nataka
wamejazana wao.
ndo maana nasema kwamba ilikuwa
kuwauliza kwamba kuna kitu cha kujifunza kwa wasanii wengine kwa
Tuna kazi kubwa ya kufanya.
okay.
Diamond au tubaki na kushindana kama ilivyo kawaida yetu?
Ilikuwa ni wakati wao, ushaelewa, na ni wakati ambao waliutumia vizuri sana. So sasa hivi umekuja, unajua kuna siku nilikuwa nasema kwamba zamani hata hapa Tanzania mfumo ulikuwa ni mmoja tu, wimbo wako usipohiti kwenye radio huna tena maisha.
Kwisha habari.
Sasa hivi soko liko huru, unaweza ukapitia popote pale, TikTok, YouTube, wimbo ukawa mkubwa. So ndio kinachoenda kutokea sasa hivi Afrika. Soko limekuwa huru. Before ilikuwa dominated na Nigeria.
Okay.
Soko likiwa huru, yoyote yule anaweza kuwa mkubwa kutoka popote pale. Inaweza ikawa Kenya, ikawa Uganda, mtu akatoka ndoto lake likaondoka hilo mzee.
Okay.
Unafahamu yule rapper ambaye ni bubu wa Kongo?
Yes, umeona sasa yule jamaa alivyoenda.
Yule jamaa bwana nilikutana naye.
Mwanae huyu, mwanae huyu.
Nilikutana naye nikasema haiwezekani. Huyu anaimbaje?
Huyu anamkubali sana mwanae
Yeah.
Kwa kweli nikasema se.
So ninachokisema hapa ni kwamba ni muda sasa wa Watanzania pia kutumia hizi nyakati vizuri, kama ambavyo wa Nigeria walitumia wakati wao vizuri. Walipopata huo upenyo, muziki wao umeeleweka, walipush wasanii wengi sana, lebo zikatoa wasanii majina makubwa makubwa yakaondoka. Kina Rema, Fireboy wote wamekuja, kina Asake. Generation ya hivi karibuni yote ilianza kusukuma baada ya kuona kwamba okay, tumejaribu hiki kitu kimekubalika duniani na wasanii fulani ambao ni icons wetu wamepeleka kitu kimeeleweka. Tayari kuna message ya kwamba Nigeria kuna wasanii wakali. So wale wasanii kina Burna Boy, Davido, Wizkid waliotengeneza CV wasanii wao kwamba okay, hata leo hii tunapokea wimbo kutoka Nigeria, tutaamini ni wimbo mkali kwa sababu tunaamini hii nchi imetoa wasanii wakali. So nafikiri Diamond ni kama katanguliza njia tu. I believe kuna wasanii wengine hata kama sio majina makubwa ambayo tunayategemea. Ulimtegemea Mapopo angehiti angefika hapo alipofika? Hakuna mtu ambaye alitegemea. Mapopo alikuwa ni underground tu. Mavokali. So you never know, I mean Mapopo ni jina la wimbo. You never know, miezi ama mwaka ujao wakazaliwa wasanii wengine wapya ambao wakatoka na madude yao yakaenda, kwa sababu soko sasa hivi liko huru, soko halijafungwa na mtu yoyote, like anybody anaweza akawa mkubwa na maisha yakaendelea.
Kwa huru. Sasa kuna sehemu kuna bado kuna changamoto moja hapo. Unajua umeona Simba anapoachia kazi yake kama KOMASAVA atapiga tour labda Ujerumani, Ufaransa, wapi, atapromote kazi yake kwa kubwa sana. Mtu kama Mavokali ambaye hata kwa kipato sio kikubwa vile kusema labda atakuwa nje kupiga tour ni changamoto. Umesema Nigeria kina Rema lebo ziliwapeleka mtu unapiga tour wapi, Ufaransa wapi, ili kuipeleka ngoma kimataifa. So bado kuna shida pia ipo kwa sababu nani pengine hapa nyumbani labda mtu kama Lodi akaachia ngoma ikawa hit ikaanza kuvuka mipaka, amshike aweke pesa kumpeleka Dubai kufanya shows, kumpeleka wapi, yani isiishie,
Kwa hiyo unachozungumzia ni kwamba watu waone kama kwenye muziki kuna fursa, waweke pesa ili wapige pesa.
yani bado tu kuna unaweza ukahit, lakini kuna namna ambavyo inabidi msanii ushikwe kupelekwa.
Yeah, unachokisema ni kweli.
Unaelewa?
Kuna siku tushafanya recap hapa tukasema kwamba anyway, kwa Tanzania sishangai kwa sababu nchi yetu ni ndogo. Watu sio milioni 60 ukilinganisha na Nigeria milioni 200 plus huko.
Na wengi.
Ushaelewa? Alafu nchi yao ina matajiri wengi kuliko wetu sisi hapa. Kuna watu wana mihela yao tu, hawaoni stress kuwekeza kwenye muziki.
Sisi matajiri kuamini kuwekeza kwenye muziki bado hiyo kitu.
Changamoto.
Kwa hiyo there is no way tukasema kwamba anaweza tukacompete hawa jamaa in terms of resources, kumpeleka msanii kiuchumi. Diamond anayemsema ameshajitengenezea misuli mingi sana jamaa.
Na uzuri alisema mwaka huu kwenye ile press ulienda wewe, nafikiri kwamba sasa hivi na mpango wa kwenda kimataifa. Alisema asingeweza kwenda kipindi hicho kwa sababu pia za lazima uwe na pesa nyingi kuwekeza kwenye promotions na vitu kama hivyo.
Yes. Kwa hiyo unaona Diamond anamsema ameshajipanga, ana resources zote za kumfanya aweze kupush kazi zake zikaenda popote anapotaka. Ushaelewa? Kwa wasanii wengine kinachowabeba sasa hivi ni talents tu. Talents ambazo tunaamini mashabiki wa ulimwengu wapenda muziki wanaweza wakazibeba huko mbeleni. Ndio ninachokisema, kwa sababu soko likiwa huru leo, nitamzungumzia tena Mavokali amefanya wimbo wake umekuwa mkubwa, si ndio? Labda unaona wimbo huu bwana unafanya vizuri Ujerumani. Kuna promoters Ujerumani watamuita bwana dogo, njoo tupige show hapa.
Njoo.
Taratibu taratibu tutaondoka. Inaweza kawa ni kitu cha miaka 5, 6, lakini tutafika pale.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo ninachokisema sasa hivi ni kwamba cha kufurahi ni kuwa Afrika hakuna anaye dominate. Hakuna nchi ambayo unasema sasa hivi, oh, sasa hivi kuanzia mwaka jana kuja mwaka huu bwana hawa jamaa wamesumbua, wamenyosha muziki wa Afrika. Ushaelewa? Yaani hakuna wale waliojimilikisha bara la Afrika kimuziki kama ambavyo ilikuwa wa Nigeria wanaofanya.
Yeah, sure.
Okay.
Yeah.
Tunaiona KOMASAVA kwenye tuzo kubwa kimataifa.
Ndicho kitu ambacho mimi nahisi tunakitazamia kwa sasa hivi, kwa sababu unajua naweza kusema huu ni kama mwanzo. Unajua kwa sasa hivi tumeona Chris Brown kaja kutudhihirishia kwamba hii ni kazi kubwa ambayo tunapaswa kuizingatia, tofauti na vile ambavyo maybe hapo mwanzo watu walikuwa wanaichukulia.
Yeah.
Tumeona sasa hivi wachezaji, sio waigizaji, mastaa kubwa nje ya Afrika, jinsi ambavyo wana react. So ina safari ndefu sana kwa mafanikio yake, lakini moja kitu ambacho itatuonyesha kwamba inastahili ni kwenye tuzo, nominations ya tuzo kubwa. Si ajabu tukimwona BET na tuzo zingine, lakini bado ina vitu ambavyo sikio la mashabiki tuseme, yani bado ina deni, so let's wait.
Ina den, okay.
Lakini kwangu mimi naona kabisa ina deserve.
Ina deserve.
Sema KOMASAVA amekuja kuleta rangi nyingine sana, rangi ya tofauti.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unajua ilikuwa tunaamini kwamba ili ngoma labda iende mbele, ichezwe na mastaa wakubwa, ngeli mwanzo mwisho.
Ehe.
Lakini mule ndugu yangu visauzi, yani vitu havieleweki vile, mimi sielewi mule
Utamu sound, yani ndo nilichokuwa nasema,
Yaani pale nilulonga pale.
kinachoimbwa. Sielewi kinachoimbwa,
Lakini ndo
ndo nilichokuwa nasema hapo mwanzo, like yani ni maneno fulani ni kama tu baby calm down,
lakini enjoy.
Yeah.
calm down, yani maneno rahisi ambayo ni rahisi kushikika na pia sound, yani utamu, unaona.
Tena umetolea mfano mzuri sana. Unakumbuka Chris kwenye lile kongamano sijui tamasha tuseme ilifanyika Mlimani City, na wewe mlimoji yule mtangazaji wa VOA kama sijakosea akatolea mfano wa ngoma kama Calm Down, njoo na maneno ambayo ni catch.
Yeah, mdada. Oh, yes. Yeah.
Akatolea mfano kama huo.
Yeah, hicho ndo kitu.
Kwa hiyo sometimes inawezekana watu wanaumiza vichwa, alafu kuumiza kichwa huko kuna kufanya pia ngoma isiwashike watu wakati mwingine pia.
Yeah. Muziki ni universal language. Haijalishi utatumia lugha ya Kiswahili, Kiingereza, as long as umetengeneza vitu ambavyo ni rahisi kushikika kwa watu, kwenye masikio ya watu, muziki wako utaenda tu. Despacito ndio wimbo ambao unaongoza kwa kuwa na views nyingi YouTube. Lakini sio wimbo wa Kiingereza.
Yeah.
Ushaelewa? Ila kuna melody kali, kuna maneno ambayo mtu akiimba yani ni rahisi sana kuyasema. Kuna mtu leo anaimba hata ajua anamaanisha nini. The same thing inatokea kwa KOMASAVA. Diamond ndio tunavyosema, ukishakuwa na experience ya muda mrefu inakusaidia pia kuelewa nini kitu gani nipeleke duniani kikaenda. Kumbuka kipindi ametoa Shoe. Shoe ilikuwa ni ya mapiano. Ilienda sana. Lakini KOMASAVA unaona kabisa imesogea zaidi ya Shoe.
Yeah, sure.
Sure.
Sure, yeah.
So hata kama KOMASAVA haitapata tuzo kubwa sio ambazo tunaziwaza, I believe next project ambayo Diamond atakao kuja kuitoa, kwa sababu amesha master hii game.
Yakashaelewa.
Na ukiangalia graph yake inakwenda hivi.
Ina juu
Ushaelewa? So I believe ngoma nyingine itakuja kutoka baada ya KOMASAVA itakuwa na balaa zito kuliko KOMASAVA, kwa sababu tayari amesha prove hilo kutoka kwenye Shoe kuja kwenye KOMASAVA.
kuliko
Kwa hiyo tusubiri kama kuna remix itakuja, naamini itaweza kuipeleka hii ngoma kwenye charts kama billboards wapi wapi, kwa sababu tayari unaona majina makubwa makubwa tu yanatajwa kwenye hizo remix.
Yeah.
Kama remix ikiitika kweli kweli, trust me, sio jambo litakuwa tena la kuwaza sana kuona ngoma hii inatajwa, hata kama itashinda, lakini walau kutajwa kwenye matuzo makubwa dunia.
Okay. Anyways, tumeisifia sana ngoma kwa sababu pia imefanikiwa. Technical kuna changamoto yote kwenye ngoma hiyo ambayo kuna mtu alishaigundua baada ya kutoka na vitu kama hivyo?
Hem, tuanze na wewe. Ile swali sijalitegemea.
Mimi ndio mwenyekiti naongoza.
Yaani nataka nianze na wewe, umegundua nini kwanza?
Mimi mwenyekiti naongoza jopo.
Sasa hii ni swali ambayo
Changamoto ya mapungufu kwenye ngoma ile.
Yeah, of course. Licha kuwa imefanikiwa.
Audio ama?
Yeah.
Kiukweli mimi sija note hilo. Mimi na mapungufu.
Sorry.
Kwa sababu umevisikiza mimi binafsi mimi waga ngoma ikitokaga, unajua kuna mawili yanategemea.
Umetegemea? Yeah.
Inaweza unaisikia tu ukaielewa. Alafu mwingine anaelewa polepole. Ilivyotoka Shu, mimi sikuelewa kabisa Shu. Tangu nasikia siku ya kwanza nilikuwa naiponda sema hapa hakuna kazi.
Ah, okay.
Hapa bwana huyu katudanganya.
Katudanganya.
Lakini baada ya muda
Afu isitoshe kawashirikisha wale wale ambao waliwashirikisha kwenye ngoma. Yeah.
baada ya muda Shu ikaenda.
Yeah.
Iko Komasava niliposikia siku ya kwanza tu nilipenda pale pale. Kwa hiyo pengine ndio labda imechangia nisione mapungufu, sijajua.
Yeah, okay.
Mimi binafsi sina mapungufu kwa kweli, sio muongo.
Unajua mimi kwa upande wangu sijaona mapungufu, na S2Kizzy amekuwa, unajua kuna namna fulani mtu unakuwa na uzoefu na kitu ambacho unakifanya kiasi kwamba tunaweza tukapata kazi back to back kutoka kwa mpishi mmoja, hapo ladha ikawa ni tofauti, yani ukawa una enjoy kazi, una enjoy hiki. Tazama mfululizo wa kazi za mapiano ambazo zimetoka kwenye mikono ya S2Kizzy, Mario, Harmonize, sijui Diamond Platnumz na wengine, umeona zote ukizisikiza ni ladha ni ya mapiano, lakini ladha ni tofauti.
Ah, ni nyingi sana sasa. Kina nan, yeah.
Na niseme ukweli, KOMASAVA sisi ambapo tunaiona kwa sasa hivi challenges ambavyo namna zinavyowateka watu, namna ambavyo watu wanapenda ile namna unavyocheza unasalimiana, kwa sababu unajua ni kitu unique, hatujawahi experience before.
Yeah. Yeah. Unajua kwanza hiyo, unajua kwanza nini? Imerudisha maisha ya zamani baada ya ile lockdown. Watu walikuwa washake mikono na vitu kama hivyo. Sasa tu utamaduni huo umerudi na kuonekana kama ni utamaduni mpya, kumbe tuliusitisha baada ya
Yeah. So naweza nikasema ni ngoma ambayo itatembea tu, itakimbiza zaidi, yani huenda ikafanya vizuri zaidi hivi ambavyo kwa sasa hivi tunaona, kwa sababu ni kitu fulani hivi unique sana kwenye dancing sound, jinsi ambavyo S2Kizzy amefanya kitu chake na kadhalika.
zaidi na zaidi.
Yeah.
Na mimi nilikuwa sijui kama mihao ni Kichina kusalimiana, nimejua kupita KOMASAVA. Mi hao.
Baada ya kuona Wachina wanasalimiana.
Nilikuwa sijui kama mihao ni Kichina salamu.
Yaani ulikuwa unasema sehemu pekee ambayo inasika ni ile zombie, hizi beat hazipigwa. Yes, sehemu zingine unaelewa. So
Wapi ndugu yangu? Zombi hizi.
Yeah.
Mapungufu unajua nikwambie kwa sasa hivi kwenye audio ambayo imefanywa na watu ambao wana experience kubwa ya muziki ni ngumu sana kuona mapungufu.
Yeah. Kuko, yeah.
Angekuwa ni rapper tungesema ile punch sio kali wala nini. Ushaelewa? So wasanii wa kuimba mzee, tena huu sio wimbo wa kuimba kwa sababu amapiano huu utaona na mtu anahangaika kutafuta tuni fulani, toni fulani afike sijui kwenye note fulani.
afu hii ni ya mapiano.
No, no, no. Ni wimbo tu ambao wa kuburudika. Kwa hiyo huwezi kazi kama kuna mapungufu basi ya kibinadamu ambayo hayawezi kutambulika kirahisi au vipi.
Okay.
Kwa hiyo so far naweza kusema ni wimbo mkali.
Mimi hii ngoma ambayo ametizi juzi hapa hii na Swahili.
Yeah, na Swahili.
Na ile pale ndugu yangu nilivyosikia vile tu yani sikio langu yani.
Umeona mapungufu mapema. Sasa si ile inaweza kaa demo tu haijakamilika.
Of course ila mule.
Hujaelewa au nini?
Sijaelewa kama ndo mule katudanganya.
Kaka.
Kama ndio kapita vile mule.
Kama tu
Mwamba kama kapita vile mule. Ndio mule ndio iko vile yani.
Ndio hiyo ngoma.
Lakini kwa ambao tunafahamu, lakini kwa ambao tunamfahamu Swahili kwenye kazi kama Unforgettable na
Pale hapana.
Of course.
hits zingine, vile ndivyo ambavyo jamaa
Yeah.
Amule sikia Mondi.
Yani kwa kifupi inawezekana umemsikia ni kweli, lakini kwa kifupi
Ile sauti ya Mondi. Si Mondi yule baba. Au ndo nani? Yule kuja ile video ile nini ile video
Unataka kusemaje?
clip ya video ile
ile clip ile ya remix ya Mondi na Swahili.
Yeah.
Yule si Mondi yule mule.
Anasikika.
Yeah, ni sahihi.
ni Swahili hapo na kuna Mondi kidogo
Anyway, mimi nimeshindwa kunotice.
Na yule Mondi bwana.
Asilimia kubwa ni Monde.
Sehemu moja ambayo umetaja hiyo kazi, moja ya kazi ambayo Diamond aliniangusha ni ile collab yake na Alicia Keys.
That's no easy.
Ile kweli ile.
Pale sitaki bwana. Pale. Pale namkataa. Ile ngoma anyway, ile beat ni ngumu sana kiukweli.
Ya kweli haiku
Alicia sijui alimtafutia nini ndugu yetu.
na jamaa alijikamua sana. Yaani kwa kichwa
Alijikaza sana,
sana sana sana.
yani alijikamua sana.
unajua Pale pale alitupiga pale.
Moyo unaumia.
Kuna sehemu kama anataka kulia na goma hivi.
Yeah, huwezi kumlaumu kwa uimbaji wa Diamond.
Yeah.
Ile ni beat ngumu sana sana sana.
Mimi nafikiri labda beat angetengenezewa Diamond alafu Alicia Keys angekaa ingekuwa rahisi, kwa maana Diamond angeanza kuimba yeye.
Ole magoma kama migoma kama Haleluya.
Sasa Alicia kwani sio na ngoma nyingi, kwa nini amtafutie ngoma ile Diamond?
Ndio hapo sasa. Sababu kulikuwa kuna kwenye albamu yake kulikuwa kuna ngoma ambazo yeye alikuwa anaweza kufit pia.
Imagine mpaka wimbo ulirudiwa, unakumbuka? Mashabiki walalamika.
Yeah.
Yaani mashabiki wakasema amepewa kidogo, yani kwa nini kaimba
Ai ngoma mwanangu ile.
Aimbe sana.
kidogo? Ikabidi waongeze version ya pili.
Sema ambayo aliuaga ile kina ile ni Rokonolo, eh? Ndio ngoma ile.
Humu kuna yeah.
Nasema kwanza zima.
Haya, kule alionyosha ile.
Ile
Sasa ile mambo
Sasa si ndo midundo
ile mambo yake
yake, ile yake ile.
yake.
yale, lakini hizi ni ila hizi zanio hizi za kina Alicia
Alafu kuna ile mibreak inakaa kimya afu ana
Ana zile mchezo wa biti kupose.
Keys hizi mtamuua brother. Mule mtamuua brother, mule mwacheni.
Pale staki, pale kwenye ile Alisha pale alizingua big time.
Anyways, asante sana kwa kutufuatilia na leo tunafika mwisho kwa hii recap ambayo inamhusu Diamond pamoja na ngoma yake KOMASAVA, na sisi tunasema asante, endelea kutufuatilia kila siku, tutakuja tena wakati mwingine kuzungumza issues zingine za muziki wa Tanzania na wasanii wa Tanzania.
So yako.
Asante.
Get in the know, come on and get